Sana hili jambo kwa sababu lishafika katika mikono ya serikali, naomba nikutoe hofu, litafika mwisho na serikali italishikilia mwanzo mpaka mwisho, na huyo mtu atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Atamkamataje wakati mimi mwenyewe tu simjui, sijamshuhudia.
Serikali hii ya Mama Samia ikishirikiana na mimi itachukua hatua kali za kisheria kumtia nguvuni na sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo nikutoe hofu.
Lakini mimi huku kwenye ndani nilikuta naua.
Ulikuta ua katika eneo la tukio? Sawa sawa. Basi itabidi tutafanya mchakato, wakifika wale wapelelezi tutawakabidhi na hilo ua ili wafanye upelelezi wao vizuri mpaka itakapofikia mwisho, ili tuone wapi litafikia mpaka atakapotiwa nguvuni huyo mtuhumiwa. Sawa? Nikutoe hofu.
Sawa.
Sasa hajulikani huyu muuaji nani, tunamtafuta hatumuoni, hatumuoni. Ah, hajulikani, ah, anaua nani?
Sister, kumbe upo?
Nina wiki sasa.
Maana niliporudi nilibisha sana huo mlango hodi. Na niliona ukimya, sikutambua kama wewe upo.
Nipo na wiki.
Okay. Vipi dogo yupo?
Dogo yupi huyo?
Bwana ndugu yangu inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari eh?
Shwari.
Eh bwana samani.
Ndio.
Kuna ndugu yangu mmoja hivi anakaa mitaa ya hapo kati.
Ndio.
Nimeenda kumcheki kwake pale sijamkuta, anaitwa Sule. Unamjua sijui?
Ah, Sule. Huyu mshikaji stori yake ni ndefu sana.
Mdogo wako wewe, si ndo mdogo wangu mimi? Namaanisha mdogo wako wewe ambaye anakaa chumba hiko.
Mbona huyo kashafariki?
Amefariki?
Na ndio maana na mimi nipo hapa.
Ila mimi siwezi kukuhadisia. Hapo unachotakiwa nenda kwa mwenyekiti ndo atakupa stori nzima. Ila kwake huwezi kupata kitu chochote. Nyosha moja kwa moja. Kona ya kwanza utakutana nayo ndo hapo hapo utakutana na mimi.
Pole sana. Pole sana. Mimi sikulitambua hili. Pole sana kukumbusha machungu.
Asante. Nishapoa.
Amani ndugu yangu. Umekaa njiani. Naomba nipite niendelee na safari zangu. Hey. Hey. Fadhali kidogo. Hey. Sasa mjomba, unataka unisumbue au nini? Sikuelewi.
Odi.
Karibu.
Shukrani sana. Nilikuwa naulizia kwa mwenyekiti.
Bila shaka baba, umefika hapa ndo kwa mwenyekiti na mimi ndo mwenyekiti mwenyewe.
Asante sana. Na ndugu yangu mmoja anaitwa Sule. Nimekutana na kijana mmoja pale akanielekeza kwamba nikija hapa kwa mwenyekiti ndio nitapata taarifa zake. Huyo
Amekuwa kichaa.
amekuwa kichaa?
Tumeelewana vizuri, naomba kupita. Umenipisha napita. Haya. Shida nini tena? Jomba, naomba nipite.
Ndiyo.
Inawezekana vipi Sule kuwa kichaa?
Ndio imewezekana. Sule amekuwa kichaa kabisa. Pa kama unahitaji kukutana naye au kuonana naye, kuna mtu hapa nifanye mawasiliano naye ili akupeleke ambapo anapatikana. Yaani rafiki yake sana.
Kwa vile sasa hivi muda umeenda, huyo rafiki yake ningepata namba zake ili mradi niweze kuwasiliana naye kesho, manake hapa sasa hivi muda umeenda sana.
Sawa, bila shaka.
Sasa wewe unachokiona unachokitafuta ni shari. Na leo una bahati, mimi ibilisi yangu nimeiacha nyumbani, ningekuonyesha mimi nani. Wenzao wananijua wote. Nimesomea kidogo, sijapoa kiivo. Muulize Asam, wananijua vizuri. Nimepiga sana pale. Sasa unachokitaka utakipata. Nipishe nipite na haraka. Una matatizo gani wewe? Usinitolee jicho mimi mwenyewe, mambo nishafanya, tushazeeka sasa hivi tumeacha. Sasa unavyonitolea mimi macho nafikiri ndo nitakuogopa au hii? Wewe vipi wewe mjomba wewe? Oya. Wewe mzuri. Kama dada yako wewe. Nipishe nipite. Si hayo mambo tushafanya kitambo. 45. Oi oi oi. Oya eh. Nipishe nipite. Ningekutwanga sasa hivi.
Shanipandisha ibilisi mwanangu.
Hii kaza.